Na mtazamaji, tumebakia na dakika za kuhesabu tu. Mwelekezi huko ananiambia Ombese kwamba muda hauko nasi, kwa hivyo tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuyamaliza haraka haraka. Kwa hivyo Jemima, nataka nije kwako. Tulikuwa tumesema kwamba tunataka tumpatie huyu mgonjwa wa ulcers wa hyperacidity timetable. Menu yake atakula nini? Alafu pia hapo hapo tuzungumzie tu menu ya kawaida ambayo mtu anastahili kula, maanake tunajua wakati kama huu vyakula vitamu vitamu ndio vimekithiri. Ungewashauri vipi wewe kama mtaalamu wa lishe ili kwamba tumefunga ni ibada, lakini ibada ikiisha na sisi tuwe tujue pia tumepata manufaa mengine ndani ya mwili wetu?
Huyu mtazamaji ambaye ana hyperacidity anafunga kwa siku, si ndio? Siku nzima anafunga.
Naam.
Ni muhimu sana kujua ya kwamba mwili ambavyo mwili upo kila wakati, ikiwa sasa umezoea mwili wako unajua asubuhi labda saa 2 ni wakati wa kiamsha kinywa, acid inaanza kujitengeneza, inajua chakula kinakuja. Alafu hakuna chakula ambacho kinakuja, unaanza kuhisi ni kama unachomeka. Kwa hivyo kitu ambacho ataanza nacho ni kunywa maji. Awe anakunywa maji kila wakati. Akisikia ni kama anaanza kuchomeka kidogo, anakunywa maji, kwa sababu atakuwa akiosha hiyo acid ili inaondoka.
Sasa maji yanywe saa ngapi na amefunga Jemima? Si amefunga mchana.
Okay, kama ni Muislamu kweli, kama ni Muislamu haya, kama ni Muislamu sasa anangojea mpaka jioni. Jioni ataanza na maji. Baada ya maji tende, tulisema manufaa ya tende, kwa hivyo ni muhimu. Baada ya hapo aende kwenye mboga. Yeah? Ale mboga. Sasa vile vitumbua, mahamri, nini nini, itabidi aweke kando. Aende kwenye mboga, aende kwenye matunda, na kuna matunda mazuri sana. Kama hapa kuna tikiti maji au watermelon ni nzuri sana, anaweza anza nayo slices. Na mtu ambaye ana hyperacidity ni muhimu sana asichanganye matunda. Akichanganya matunda mara nyingi itaongeza acidity. Kwa hivyo ni vizuri anachukua, akiamua labda ni ndizi tu leo, anachukua ndizi. Akiamua tu ni pea, anachukua pea. Akiamua ni tikiti maji, hivyo hivyo. Akiamua ni parachichi, hivyo hivyo. Yeah. Alafu baadaye sasa ale mboga, vile nimesema ale mboga
Mboga na sima, mboga na wali, mboga na chapati, tule chapati.
na chochote, na tulisema tujaribu tupunguze unga, na pia unajua unga huongezea acidity ikiwa kwenye mwili, kwa hivyo tupunguze unga.
Tupunguze.
Haya, so mboga, alafu mboga kuna aina nyingi. Kuna haya hizi mboga za majani, lakini pia kuna mboga nyingine kama mabinda. Anaweza tengeneza mabinda kidogo tu, ana stir fry kidogo kwenye pan na mafuta kidogo, ana stir fry. Pia anaweza fanya courgette na carrots, anachanganya, ana stir fry pia, ama anapika na mvuke, steaming. Ana steam hivyo.
Sawa, tushamuelewa huyo. Na kawaida sasa naona hapo umetuambia tununue oats, chia seeds hizi zinasaidia nini?
Yeah. Zinasaidia sana. Sasa kama chia seed kwa wale ambao wenye wako kwenye mfungo ambao unaweza kunywa maji mchana, chia seeds ni nzuri sana. Ukiweka chia seeds kwenye maji huwa yanafura, labda mwenye kamera atajongea karibu aone, huwa zinafura, na mtu akinywa inampatia feeling ya kuwa ni kama umeshiba. Yeah, satiating. Inamfanya anasikia ni kama ameshiba siku nzima. Na uzuri wa chia seed ni very high in calcium.
Kwa hivyo hata mtu ambaye amefunga jioni akitaka kunywa maji yake akiatia chia seeds vizuri, atakula chakula kidogo.
Ni vizuri atakula chakula kidogo kwa sababu inakusaidia kujaza tumbo. Haya, alafu vile vile maji ya kawaida. Haya, kuna tulisema mayai, tukasema kuna vitu kama maharagwe, nafaka. Nafaka kama maharagwe, ndengu ni nzuri sana. Haya, kuna viazi, kuna jinsi nyingi sana ya kutengeneza viazi. Kama hii inaitwa jacket potato, ni ile ambayo haijatolewa maganda ya juu, na unaweza oka tu kwenye oven hivyo na inakuwa ni part of the meal, lakini usile chakula kingi ya wakati huo, usile chakula kingi. Oh, alafu kuna oats pia. Oats nayo unaweza tengeneza uji au ukule kama cereal. Na kuna ile ambayo unaitengeneza jioni, unachanganya, unaweza changanya na berry zako kidogo ama nuts, alafu unaiweka kwenye fridge, asubuhi unaila.
Asante sana, tungetaka utuendeleze vizuri lakini hamna muda daktari, kwa hivyo nipatie kauli yako ya mwisho, maanake naambiwa kwamba muda wetu umekwisha.
Asante sana. Ningependa kuhimiza Wakenya tuzingatie sana maneno ya afya, haswa zile chakula ambazo tunakula. Tusiweze kuzingatia vitu ambavyo viko na carbohydrates mingi, chakula ambazo ziko processed.
Na pia Wakenya tumezoea sana kutumia pombe sana, na wakati ambapo tunakunywa pombe ndio tunaweka nyama na tunakula na pia na ugali. Ukiangalia hivi vitu vyote viko na calories ambazo ziko juu, kwa hivyo utapata mtu anaongeza kilo. So kuzingatia maneno ya vyakula ambavyo tunavitumia na pia iwe routine sisi kufanya mazoezi siku 2 kwa wiki, unafanya mazoezi ambayo unaweza kadiria, na pia kufanya jinsi ambavyo naona Waislamu wanafanya once in a while tunafunga.
Okay.
Shukran.
Sawa sawa, tunataka kumalizia lakini Ombese nakuomba nusu dakika. Hili ni swala nyeti, watu wengi wamepata hili tatizo. Huwa anasema tokea Ramadhani ianze, kupata kwangu haja kubwa imekuwa kitu ambayo inanisumbua sana. Shida inaweza kuwa nini?
Ni ukosefu wa vitu kama mboga kwenye chakula ambacho anatumia baada ya kufunga. Kwa sababu mboga ina nyuzi fiber ambayo inasaidia sana kufungua sehemu ya kurelease. Yeah, kwa hivyo ni muhimu sana aongezee mboga kwenye chakula chake.
Kwa hivyo katika futari yako hakikisha kwamba unaweka mboga za majani. Amesema Jemima kwamba ni muhimu sana. Mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea kwa sababu ni muda ambao hauturuhusu. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Kwa hivyo nasema asante sana kwa kuweza kusikiliza na kutizama Jukwaa la Afya, na tutilie maanani mengi tu ambayo tumeelezwa hapa kuhusiana na lishe, kuhusiana na vile ambavyo tunastahili kufanya ili tuhakikishe kwamba funga zetu pia zinatusaidia kiafya. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, hadi wakati mwingine tutakapokutana, kwa heri.